Swali, tukikutana kimwili mimi na wewe humu ndani, wewe unaenda kusema nje?
Mume wangu, tukaongelee ndani.
Niache. Kwa hiyo wewe nje unawaambia watu mume wangu ana maumbile haya, si ndo maana yake?
Kwenye makadi ameniandika mimi. Wawe. Kadi kaniandika mimi. Kadi ameniandika mimi.
Kibongo anatembea na mume wake Mage, na huyo Mage mwenyewe hajui.
Kwa hiyo zile dawa zilikuwa za uongo.
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Mimi naona rafiki yangu hili swala ngoja kwanza niangalie, labda mume wangu hizi siku mbili tatu anaweza akabadilika. Labda anaweza akajua kosa lake akaniomba msamaha na maisha mengine yakaendelea. Na kama asipobadilika nitachukua maamuzi ya kuondoka.
Subutu. Kama hajabadilika miaka yote hiyo mliokaa humu ndani, aje kubadilika siku mbili hizi hizi. Eh? Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Mwanaume kama hakutaki akikwambia ondoka, mwisho wa siku anaweza hata akakutia bisu humu ndani. Wewe si king'ang'anizi. Wewe si ruba, anaweza akataka kukutia bisu humu ndani. Au akakuchomea moto akaongopa kwamba nyumba imeungua moto, kumbe alikuwa anataka kukuunguza wewe. Mimi nakushauri nenda nyumbani ukapumzike kwanza. Eh. Zile siku ambazo umeniambia siku tatu nzima umesafiri, ulisafiri?
Yeah baby, nilisafiri, nilikuwa kikazi kidogo, si unajua?
Una uhakika? Unanidanganya?
Nitakudanganyaje lakini?
Muongo, wala hujasafiri.
Nakwambia nilisafiri.
Mimi nakwambia haujasafiri, unanidanganya.
Sasa ukweli ni upi?
Siku tatu zote ulikuwa na mke wako, unalala naye tena siku tatu mzima mfululizo, mnafanya yenu tu.
Kibongo, umejuaje hayo mambo? Eh?
Kaniambia mwenyewe.
Mke wangu. Inawezekanaje kukwambia mambo yote hayo?
Kwa nafikiri kuna kitu ambacho mimi ananificha.
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Mume wangu.
Hivi Mage, una shida gani? Eh?
Shida tena mume wangu, tukaongelee ndani. Sasa unafika ndio umetoka kazini mume wangu.
Kwa hiyo unanipangia sehemu ya kuongea.
Sikupangii mume wangu, tukaongee ndani.
Kwa hiyo wewe mama mdogo wako Zuena ndio anayekufundisha upumbavu.
Hapana.
Hivi Zuena atakufundisha nini yule?
Mume wangu, sijamwambia, nilikuwa namshirikisha tu jinsi ndoa yetu inavyoenda. Na hajanishauri vibaya, kaniambia tu mwanangu vumilia kwenye ndoa. Kuna ubaya mume wangu? Yule si ndo mamangu mdogo mimi kumpelekea matatizo yangu.
Acha ujinga wewe. Yule atakushauri nini yule Zuena? Atakushauri kitu gani cha maana? Yeye mwenyewe maisha yaishamshinda, ndoa ilishamshinda. Au unaona nataka uishi kama yule?
Mume wangu,
Niache, nimekwambia.
basi nielewe mimi mkeo, tu tukaongelee ndani. Unawapa faida akina nani?
Usinipangie pa kuongea jambo langu. Kwa sababu hata uko ndani nitaongea haya yanaongea hapa sasa hivi. Nakuuliza, hivi wewe ndio umeona uyabebe humu ndani ukaende kumwambia mama yako mdogo?
Hapana, mimi mama mdogo Zuena sijamwambia chochote mume wangu na hapa hivi.
Na unataka uwe kama mama yako mdogo? Wewe unakaa tu unakaa unaanza kujazwa maakili na yule. Ndio maana napachukia sana nyumbani kwangu, kwa sababu ya mamako mdogo kukufundisha upumbavu.
Mume wangu, hivi unawezaje kumkebe hivyo mamangu mdogo? Yule ni mama yangu. Unawezaje kutamka hivyo?
Yule ni mpumbavu, na ndio maana wenzio akamtungia mpaka nyimbo kwa sababu ya ujinga wake. Maisha yameshamshinda, kazi ujinga tu.
Mume wangu, sasa unakosea, yule ni mamangu mdogo. Unawezaje kumuita mjinga mume wangu? Kweli mamangu mdogo unamuita mjinga?
Ndiyo, ni mjinga.
Mume wangu.
Yule atakushauri nini wewe?
Mume wangu. Watu watasikia, twende ndani mume wangu.
Niache, nimekasirika sana. Ya issue ya mamako mdogo nilikuwa nimenyamaza, lakini imeniuma kweli. Kumbe sio tu mamako mdogo. Unatoka hapa tena unaongea na watu wengine mambo ya ndani ya ndani kweli kweli.
Watu wengine akina nani mume wangu? Nani niliongea naye? Zaidi ya mama mdogo tukaja kanishauri mwanangu tulia kwenye ndoa na yaani mume wangu mwingine nani?
Alafu wewe unajua ndio unasababisha matatizo ndani.
Mume wangu.
Nakwambia unajua wewe ndio unasababisha matatizo humu ndani. Kwa hiyo wewe siri zetu za ndani unaenda kuzitoa nje, unawaambia watu nje. Kwa hiyo unamwambia mume wangu maumbile yake yapo hivi, si ndio?
Mume wangu hapana.
Ndio ulivyofunzwa hivyo.
Hapana mume wangu.
Kwa hiyo wewe tukikutana kimwili unaenda kusema nje? Jibu swali. Tukikutana kimwili mimi na wewe humu ndani, wewe unaenda kusema nje?
Mume wangu, tukaongelee ndani.
Niache. Kwa hiyo wewe nje unawaambia watu mume wangu ana maumbile haya, si ndio maana yake?
Tuende ndani mume wangu.
Humu ndani utapaona pachungu. Sasa wewe leo nitakunyoosha kwa sababu naona naongea na wewe, alafu wewe yanaingia huku yanatokezea huku, zumbukuku ulimwengu upo huku.
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Kwa sababu cha kwanza ukija lazima nicheze na mwanangu, akipiga mateke kidogo nasikilizia ile. Nasema ili itakuwa dume ili itakuwa piga ngumi, maana sio kwa mateke hayo. Kwa na enjoy sana yani. Nini?
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Ima mpenzi wangu, unamwona yule anakuja kule?
Ndio namuona.
Yule ni kakaangu.
Unajua Feti una vituko. Yaani mimi umeshtuka, mimi nikajua labda umeona kitu cha ajabu au sijui nikajua umeumia. Sasa kakako anafanya nini?
Usichokijua, yule ni kakaangu kama nilivyokuambia. Lakini pia katoka jela yule. Hadi Mirembe kaenda. Halafu kingine anavuta bange.
Hiyo mimba ya nani?
Ya kwako.
Kwa hiyo unavoogopa, unavomuogopa yeye ndo atahudumia hilo tumbo.
Ninachokiogopa zaidi damu isije ikamwagika hapa. Halafu ni mkorofi yule. Kwa hiyo naomba niende nikaongee naye ili mambo yasije yakawa makubwa zaidi.
Mwenye dada akosi shemeji.
Sikia Ima mpenzi wangu, mimi naona kama wanachanganya. Niache kwanza nikaongee naye alafu ndo nije hapa. Maana naogopa, yani hapa nishavurugwa.
Sawa. Kwa sababu unavonitisha hivyo unasema katoka Mirembe, katoka jela, kaongee naye basi.
Mungu wangu. Ngoja kwanza nikaongee naye, sawa?
Ah.
Aisee, leo mbona nitazaa kabla muda wangu. Mambo mpenzi wangu. Umetembea na hela hapo? Nakuuliza umetembea na hela?
Hebu acha kuniuliza habari zako za kipuuzi. Yule nani?
Yule ni kakaangu. Ndio maana nimekuuliza umetembea na hela hapo.
Mimi sijatembea na hela hapa.
Hasa kama haujatembea na hela. Yule kama nilivyokuambia ni kakaangu. Alafu pia aishai kuniambia nikikutana na aliyekupa mimba lazima atoe hela. Alafu nikikuangalia mpenzi wangu hauna hata hela.
Ah, lakini mimi nataka tujuane bwana.
Unataka kufahamiana naye? Pesa unayo?
Ah, tatizo hapa sijatembea na hela.
Sasa kama hujatembea na keshi hapo, inabidi tukifika pale, wewe ukifika pale unamsalimia shemeji mambo, yani usete mambo mengi, yani aseme mambo mengi sana. Wewe unasalimia tu ondoka zako. Lakini ukileta mambo mengi, akikudai hela mimi simo.
Lakini mbona hukuwahi hata kuniambia kama una kakako?
Sikia nikwambie, Hayo kwa sasa hivi tuachane nayo, lakini kama nilivyokuambia, afu ujue mimi mpenzi wangu, kila siku mimi nakutetea. Asa leo pale kajitetea mwenyewe, ila ukifika pale ukiongea maneno mengi kama MC Garabi, mimi simo, yatakukuta.
Sawa basi, twende nikamfahamu.
Ah, twende. Ima, huyu ndo shemeji yako. Mau, huyu ndo shemeji yako.
Ah. Vipi bwana shemeji?
Ah, salama kabisa shemeji.
Kwema?
Kwema.
Ah, mimi naitwa Ima bwana.
Ah, sawa, mimi mwenyewe naitwa Mau.
Ah, nimefurahi sana kukujua mwanangu.
Hata mimi.
Ah, sisi tunatoka juu, nataka akapumzike huyu mara moja nyumbani.
Ah, hamna shida, lakini kuwa makini, si unajua hali yake hii.
Hapa yupo mikono salama kabisa, yupo sehemu salama.
Kweli.
Basi haina noma.
Ah, poa poa.
Ah, poa. Ah. Feti.
Abe.
Wewe unaniambia yule kakako amesema mvuta bangi. Lakini nikimwangalia mbona kama mstaarabu hivi.
Wewe Ima mpenzi wangu, wewe umjui tu. Akili zenyewe pale kapata siku mbili zizi baada ya kutoka jela.
Yaani kwa jinsi nilivyomuona vile na ule upole ule jinsi anavyo ule ukarimu wake, eh? Alafu unaambia eti mvuta bangi. Eti katoka Milembe. Mbona kama unadanganya?
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo. Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Karibu.
Asante. Mambo.
Poa, karibu.
Samahani dada kama nitakukwaza.
Bila samani.
Unanikumbuka mimi ndo yule ulionikuta siku ile na Kibungo?
Ndio, nakukumbuka.
Samahani dada.
Bila samani.
Yule dada ambaye Kibungo alikuwa anamzungumzia anateseka kwenye ndoa yake, labda unamjua jina lake?
Anaitwa Mage, alinitajia anaitwa Mage. Mage mwenyewe simfahamu. Ipo hivi dada. Kibungo anatembea na mume wake Mage. Na huyo Mage mwenyewe hajui. Huyo Mage mwenyewe akiwa na matatizo, akiwa na shida, anamfuata Kibungo. Wanashauriana. Anamwambia, "Oh, twende kwa mganga ili ndoa yake iwe vizuri." Akitoka hapo anamzunguka mwenzie. Anaenda kumwambia mganga aharibu nini ndoa ya yule pale. Huyu Kibungo anatembea na mume wake Mage. Huyu rafiki yake mwenyewe Mage hajui. Ndio iko hivyo. Na Kibungo mwenyewe anatamani aolewe na huyo mume wake Mage. Leo kesho Mage anatamani aondoke, na kila siku anamshauri Mage ondoka, Mage ondoka, hiyo ndoa imekushinda. Anamshauri hivyo. Sijajua sasa imeishia wapi. Sijui yule dada kaondoka, maskini ya Mungu, sijajua kama ameshafanyaje, ameshaondoka kwenye ndoa yake. Yaani Kibungo yule shoga yangu mimi yule. Mimi namwambiaga achana nayo mambo, lakini mwenzangu hata nielewi. Usije ukaenda kumwambia Kibungo, maana Kibungo shoga yangu namjua, sije akanichamba. Maana hajui mtu.
Hata usijali, hata siwezi kumwambia. Tabaki ni siri yangu mimi na wewe. Sawa?
Ah, sawa, karibu.
Asante, acha tu niende.
Si ulikuja kununua mahitaji lakini.
Nilikuwa napita tu.
Haya maya, karibu tena.
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo. Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Shemeji.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Ah, naona kiuchochoroni huku wapi?
Ah, si unajua tena mazingira yetu na wewe mwenyewe naona pande hizi siku hizi ndio maeneo yako.
Ah. Sema mimi kuna mshikaji tu nataka nimuone mara moja hapo afu niingie nyumbani mara moja.
Ah, basi hakuna shida.
Vipi Makijacho, hajambo?
Oh, mama Kijacho, ajambo kabisa, hata jana nilikuwa naye.
Eh. Ah, aisee. Basi sawa.
Basi hamna noma.
Poa, mimi naingia hivi.
Ah, lakini mchunge sana dada yako. Mwangalie, si unajua tena hali yake sio nzuri, kwa hiyo kuwa naye makini, sawa?
Dadangu? Dadangu gani ambaye unamzungumzia?
Ah, bwa shemeji. Si mama K? Fatuma.
Kwa hiyo Fatuma kakwambia wewe mimi kakake.
Hey.
Kwa hiyo ile siku Fatuma katukutanisha pale, anasema wewe shemeji yako, shemeji yako. Hatujui kaka ni nani.
Kaka si wewe hapo? Na mimi ndo mume wake.
Kwa hiyo nataka uniambie Fatuma kakwambia kuwa mimi kakake.
Eh, mimi ndo kanitambulisha hivyo.
Kumbe wewe mshenzi hivi. Kwa hiyo pale anakuja anatutambulisha wewe mashemeji mashemeji. Eh? Haijulikani kaka nani. Mimi kaniambia wewe ndo kaka yake. Wewe nawe unakuja kuniambia Feti dada yangu, Mau. Unamwona Feti? Ile mimba yake aliyobeba toka bado changa naihudumia mimi. Mpaka pale unapoona tumbo linaonekana nahudumia mimi hapa. Ile mimba ni ya kwangu mimi. Sawa? Kadi la kliniki majina yangu yote matatu yapo mle. Emmanuel, Robert, Makuya, yote kaandika mle. Alafu leo hii eti uje uniambie eti Feti dada yangu. Hiyo imekaaje?
Ima, unasemaje?
Hujanielewa?
Hivi unachokiongea hicho unakisikia au unajielewa? Ile mimba ni ya kwangu mimi na sio ya kwako. Na hata kwenye makadi nimeandikwa mimi. Kwa hiyo unaona kama unavyoongea hapo unaongea ngonjera tu.
Mau unanitibua.
Ile mimba ni ya kwangu. Na unachoongea wewe naona kama unanivuruga.
Mau.
Kwenye makadi ameniandika mimi.
Wawe. Kadi kaniandika mimi.
Kadi ameniandika mimi.
Wawe. Ile ni mimba ya kwangu.
Mimba ya kwangu.
Mimba yangu.
Mimba ya kwangu mimi.
Oa. Mau. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Tusigombane sana tukapigana tukaumizana. Yeye yupo nyumbani katulia tuli. Yeye ndo atatuambia ukweli leo. Tumfuate huko huko. Huko katuchukuliaje sisi? Anatuchukulia si maboga.
Twende sawa.
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo. Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo. Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.
Za leo mganga.
Salama kwema?
Kwema. Mganga, nadhani utakuwa unanikumbuka vizuri sana.
Nakukumbuka vizuri sana. Umeamunya?
Hapana.
Umekosea masharti.
Sijakosea masharti. Nimefuata vile vile ulivyokuwa unataka. Lakini nashangaa baada ya mambo ya kwenda vizuri nashangaa naenda vibaya.
Kwa tiba haijafanya kazi.
Ya haijafanya kazi. Mganga, mimi najua kila kitu kinachoendelea. Yaani kila kitu kiko hapa. Mimi mganga ninachotaka kuniambia ukweli. Ye Kibungo si alikupa 200,000?
Ya, alinipa 200,000.
Nitakupa 500,000.
Ukweli uko hivi. Kabla hata ya kuja nyinyi hapa na Kibungo, yeye alishanipigiaga simu na akafika hapa akanipa maelekezo tofauti na ambayo alikuja na wewe, sawa? Kwa hiyo zile dawa zilikuwa za uongo. Zile dawa zilikuwa ni za kuharibu ndoa yako na hazikuwa kwa ajili ya kutibu ndoa yako.
Na Kibungo ndo alinipa maelekezo ya kwamba mi nifanye hivyo. Si hivyo tu, toka mwanzo Kibungo alikuwa anakuja hapa kuchukua dawa za kumtengenezea mume wako ili aachane na wewe, ili mradi yeye abaki naye.
Kibungo
Kibungo huyo huyo rafiki yako.
ndo akunifanyia mimi hivi?
Ya ndo lengo lake yeye achukue mume wako akae naye, wewe ubaki hivyo hivyo.
Okay. Sawa mganga, nashukuru kwa ushirikiano wako. Nilikuwa nataka nilijue hilo tu.
Lakini siri nishakupa. Vipi hiyo hela nitapata?
Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo. Moyo wa mtu kichaka, usimtazame mtu kwa macho. Moyo wa mtu kichaka, unavyozani ndivyo kumbe sivyo.